Ibra. Ibra ndio ufanye kazi hii, yaani kuchukua mikoba yangu. Nimechoka tabia yake huyu kijana, na sasa atanitambua.
Hasi madude ya waganga haya. Yaani nikajua nitakutana na vitu bwelele. Nikajua nitakutana na michele michele. Ah, ya leo kali. Sasa nipeleke wapi sasa hivi? Hakuna hata sehemu ya kwenda kuuza. Najua nini cha kufanya.
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe.
Tony! Tony! Tony!
Wewe.
Da, mwanangu naita mwanangu da.
Karibu.
Ah, fresh ulikuwa unakaangiza nini?
Vipi? Ah, si unajua ndani kwa napika sehemu mzee, ndio moto. Moto unazingua sana kwa kaunda.
Ah, da, sema nini mwanangu? Nilikuwa nazunguka zunguko katika mizunguko yangu. Kuna mambo fulani hivi yamenikumba, nikaona nije kwako mwanangu, unaweza ukanishauri jambo.
Sasa wewe ulikuwa unatembea tembea na huo mfuko vipi?
Ibra! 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 Ibra!
Tulia, tulia, tulia. Tulia kwanza. Hebu subiri, njoo kwanza. Njoo kwanza. Ibra.
Naomba uniambie ukweli. Kuna shida gani kwani?
Tony, sielewi hata nianzie wapi, lakini huu ndio ukweli. Leo asubuhi katika pita pita zangu, kama unavyojua, katika harakati zangu nilipita nyumbani kwa mzee Ubwa. Kwa bahati nzuri au mbaya, nilikuta mfuko upo uani kwake. Nadhani mwenyewe unaelewa. Niliingiwa na tamaa tu na nikaamua kuchukua mfuko bila ridhaa yake. Nilipojaribu kwenda nao nyumbani na kuufungua, niliamini kabisa humu ndani kutakuwa kuna vitu vya thamani. Lakini nilipofungua, tofauti na matarajio yangu, nilikutana na tunguli za kijanga pamoja na mauzauza yake, matambaa matambaa. Kweli niliogopa sana, na nikaona kwa sababu hakuna kitu hata kimoja ambacho naweza nikakitumia au nikapata faida nacho, nikaamua kwenda kuutupa. Lakini nilipoutupa huu mfuko ulianza kunifuata nyuma nyuma. Niliogopa sana Tony, niliamua kukimbia, lakini nafika nyumbani ghafla nakuta mfuko upo barazani. Niliuchukua nikaona bora niufunge kamba kwenye mti, na ndio safari yangu ilianza ya kuja nyumbani kwako. Sasa cha ajabu nimefika hapa, wewe unaniuliza habari za mfuko tena, naangalia mkononi ndo nakuta nimeshika huo mfuko. Kiukweli Tony, mimi sijaja na huo mfuko hapa, ni ghafla nauona upo kwenye mikono yangu.
Ibra, Mzee Ubwa unamfahamu vizuri tu. Mtaa mzima anajulikana kwamba Mzee Ubwa ni nani. Alafu unakuwa na ujasiri gani wa kwenda kuiba mfuko wa Mzee Ubwa?
Nilipitiwa tu rafiki yangu, na ndio maana nimekuja hapa kwako, nahitaji msaada. Unanisaidiaje?
Msaada uliobaki ni wewe kutoka na kwenda kuomba msamaha kwa Mzee Ubwa na kumrudishia mfuko wake.
Itawezekana vipi? Kitu nilichokiiba alafu nikirudisha kwa mwenye nacho, unafikiri atanichukulieje? Vipi endapo akinipiga kelele za wizi? Sioni kama wazo lako liko sahihi Tony.
Ibra, siku zote wahenga wanakwambia mwana kulitafuta ni mwana kulipata.
Sawa, wacha nijaribu basi,
Sawa.
wacha niende kwa mzee.
Nikutakia safari njema.
Chochote kitakachojiri nitakwambia. Haya.
Kaka, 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 kaka. Vipi kaka, mbona unalala nje?
Uchovu tu. Nimekaa kaa zangu huko, nikaona nje nijipumzishe hapa kwenye mwembe hapa na kiupepo upepo hiki. Lakini ghafla ndo shangaa nimepitiwa na usingizi.
Alafu kaka, mbona muda wote nakuona na huo mkoba una siri gani?
Acha shobo. Sio kile unachokiona lazima ukiulizie. Vitu vingine havikuhusu. Nenda kapike chai.
Sawa kaka, ila na maongezi marefu na wewe.
Maongezi na mimi saizi au?
Sio sasa hivi.
Haya poa, nitakutafuta basi. Jikatae basi. Oe vipi dogo? Oi. Alafu niwekee maji ya kuoga.
Dada,
Habe mdogo wangu.
nimekuja hapa na maongezi na wewe.
Maongezi gani tena wewe mdogo wangu?
Hivi dada, katika pitapita zako hujabahatika kuonana na Kaibla?
Ibla jana nilimuona akiwa na Toni. Amebeba mfuko mkononi una vitambaa vyekundu.
Aswa huo mfuko. Yaani dada, kaka sasa hivi mimi simuelewi kabisa. Muda wote ana mawazo na muda wote akitembea yupo na ule mfuko. Mimi nataka kujua siri ya ule mfuko.
Ni kweli nilimuona jana akiwa na wasiwasi sana. Sijui alikuwa anaongea nini na Toni. Nitamtafuta Toni, atakachoniambia nitakuja nikwambie.
Sawa dada, lakini mimi nimekuja hapa na shida yangu. Nimekuja hapa unisuke.
Haina shida, kachukue chanuo uje nikusuke mdogo wangu.
Sawa dada.
Kaka! Kaka Toni!
Oa.
Kaka! Jamani, sasa mbona unaondoka?
Sasa kuna nini tena?
Hamna kitu ndani humu, hakuna mboga, hamna unga, hamna mkaa. Afu unaondoka kimya kimya inakuwaje?
Ina maana ile mboga jana yote imekwisha?
Mboga mbona ilikuwa kidogo tu na imeisha yote? Hakuna mboga wala mkaa wala unga, hakuna.
Okay, sawa. Kuhusu mkaa, nenda kachukua kwa Masaba. Na pesa yake namrudisha jioni ikirudi.
Sawa.
Kuhusu unga na mboga, kangae katika ile swali ambalo nilovaa jana. Kutakuwa na shilingi 2000 humo. Na mimi nitakusaidia.
Sawa, kaka.
Ah, nini tena?
Nilikuwa na maongezi nawe kidogo.
Mbona sikuelewi? Mimi si nimetoka ndani mumo.
Sawa ndiyo, nilikuwa na maongezi nawe kidogo.
Haya, ongea, nakusikia.
Jana nilikuona na Ibra. Ulikuwa unaongea naye na alikuwa anaonekana na wasiwasi sana. Kwani ana nini?
Ni kweli Ibra matatizo. Tena sio madogo. Matatizo makubwa sana. Kinachomsumbua Ibra ni mfuko.
Mfuko? Mfuko umefanya nini?
Ibra alichukua mfuko wa Mzee Ubwa. Na kila anapojaribu kurudisha ule mfuko kwa Mzee Ubwa, mfuko unakataa kabisa kurudi kwa Mzee Ubwa. Uendelea kubaki mikononi kwa Ibra.
Kwa hiyo anafanyaje sasa?
Akitaka hatima maisha yake, arudishe mfuko wa Mzee Ubwa.
Haya sawa, baadaye.
Sitokuacha salama mpaka pale utakaporudisha vitu vyangu.
Habari yako kaka?
Salama.
Umetokea huko?
Nimetokea huko.
Samahani, labda katika pitapita zako hujaweza kunionea mtu yoyote ambeba mfuko mweupe alafu ndani ya mfuko kuna kitambaa chekundu?
Ina maana Ibra unazungumzia mfuko gani?
Yaani nazungumzia mfuko fulani hivi wa plastiki, ile mifuko laini, lakini huo mfuko ndani, yaani hata ukiangalia kwa mbali ndani kunaonekana kuna kitambaa chekundu kipo ndani.
Hivi umeanza kuchanganyikiwa sasa hivi?
Hapana, sijachanganyikiwa. Kwa nini unasema hivyo?
Mfuko sio umeubeba mwenyewe? Wewe utakuwa unavuta. Ibra. Hey. Hey. Hizi bange za kujificha hizi ni mbaya sana hizi. Yaani unavuta bange ukiwa umejificha unatoka, madhara yake ni haya sasa. Sasa mtu mfuko ameubebelea mwenyewe, yani ameubebelea na bado anajiuliza. Ah, makweli. Usipoyaona Musa utaona Firauni.
Odi. Mzee Ubwa. Ubwa.
Umepata nini hapo?
Sasa wani mzee Ubwa. Nilikuwa nimeleta mfuko wako.
Mfuko wangu uko wapi?
Mama!
Wewe na kijana, sikia. Sikia. Ifikapo saa 12 jioni, jua halijazama, leta mzigo wangu hapa. Vinginevyo utakupoteza wewe. Haraka. Bwana. Mchezo hapo. Ana wewe ingia ndani hata umbea tu.
Kiukweli nimeshindwa kuelewa. Maana nafika nagonga vizuri mlango, cha ajabu limetoka jitu hilo, haieleweki, jitu lina rangi nyeupe mwili mzima kama limepakwa chokaa. Niliogopa. Linanitisha kama linataka kuniparua, linapiga makelele kama simba. Ghafla akatokea mzee Ubwa. Ndio akalituliza lile jitu pale. Baada ya kuingia ndani, oya, nilikuwa nimeenda pale mimi na mkoba nimeshikilia hivi mkononi. Nafika pale namuelezea mzee Ubwa. Mzee, nimekuja kuleta mfuko wako. Sasa mzee Ubwa ananiambia sawa, nalinipe huo mfuko. Babu, naangalia mfuko mkononi. Mfuko hamna, empty 100 soko, hakuna kitu. Oya, nimepagawa, nimeshtuka. Sina mfuko kabisa na nimeenda nao mpaka pale pale kwa nimeushikilia hivi mkononi. Lakini ghafla mzee Ubwa ananiuliza mfuko uko wapi? Mfuko mimi siuoni. Sasa alichosema mzee Ubwa, msikanyage kwenye ardhi yake kama sina mfuko. Sasa wewe jiulize, naenda mpaka pale na mfuko alafu mfuko unapotea. Sasa nitakanyageje tena ardhi ya mzee Ubwa nikiwa na mfuko, kama nikienda pale mfuko unakuwa huonekani? Oya, akili mpaka nywele vyote vimepagawa. Sielewi hata nifanye nini ndugu yangu.
Ibra, hilo limeshakuwa tatizo. Na hili tatizo sio dogo tena, ishakuwa tatizo kubwa.
Sawa, ni kweli hili ni tatizo kubwa, lakini unanisaidiaje sasa rafiki yangu? Maana mimi nishapagawa, sina tena njia ya kutokea.
Msaada pekee uliobaki ni kwenda kwa mtaalamu, yaani namaanisha mganga kienyeji. Naamini anaweza kukusaidia.
Lakini Tony, mimi sina mganga yoyote ninayemjua. Inawezekana vipi hili?
Sasa wewe humjui mganga, lakini wataalamu wapo. Kuna mganga mmoja anaitwa Njipi. Yupo kule bondeni kwenye miwa kule chini kule. Wanaenda kwa kale bonde ile bonde mbele kabisa na kilinge chake kule. Na mimi anaweza kukusaidia.
Sawa, huyo Njipi anaweza akaufanya mkoba ukakaa mbali na mimi kabisa na usirudi tena kwangu? Una uhakika huyo mganga anaweza akautoa huu mkoba katika mikono yangu?
Kikubwa imani. Na wahenga wanasema uongo wa mganga ndo nafuu ya mgonjwa.
Tunaenda lini sasa? Kesho au saa ngapi?
Kesho tena. Kwa hiyo wewe unapenda hiyo hali yani. Ile fuko kulala nalo muda wote. Unaacha kumbatia wanawake, wewe unakumbatia fuko. Wewe umeridhika na hiyo hali?
Hapana.
Kama upo tayari sawa, endelea kukumbatia hilo fuko lako.
Basi twende saa hizi.
Hilo ndo wazo. Naomba tuende.
Mai. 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 Mai.
Pole sana kijana, tena pole sana.
Asante mganga.
Ila ni ngumu sana kujinasua katika huu mtego. Nimesaidia watu wengi, nimeponya magonjwa mengi sana, ila kwa hili nimeshindwa. Siwezi. Huu mkoba mzito tena wa moto.
Mganga, tafadhali naomba nisaidie. Nateseka mganga, nipo katika adhabu nzito na siwezi kujinasua mganga. Tafadhali juu chini, naomba nisaidie.
Mganga, hakuna njia nyingine yote ya kuweza kumsaidia?
Kijana au vijana wangu, msaada pekee uliobakia ni kurudisha koba la ubwa, na vinginevyo yatakukuta madhara makubwa. Fanya kila linalowezekana umrudishie koba lake, maana mwenyewe analitafuta. Namuona anavyoneng'eneka, anahangaika hapo.
Sawa, samani mganga, mkojo umenibana, naweza nikapata nafasi ya kwenda kujisaidia?
Bila shaka jiko nyuma hapo choo.
Naweza nikaacha mfuko wangu hapa?
Usijali kijana. Yenge yenge yengenga na wakuzi bavyei balengenga.
Hautonifuata mganga? Hautonifuata?
Nenda. Yenge yenge yengenga na wakoi wakuze walengenga. Yenge yenge yengenga. Kijana, huyo aliyetoka ni rafiki yako.
Ndiyo, rafiki yangu, tena ni rafiki yangu kipenzi.
Kuna kitu nakihitaji kutoka kwenye mkoba. Laiti kama tukikubaliana, nitakupa pesa mingi.
Sawa, kitu gani?
Suluhisho pekee lililobakia ni wewe kurudisha huo mkoba, maana babu yangu akishaamua jambo ndo hilo hilo atalolitekeleza.
Sawa, ni kweli kabisa unachokisema, lakini nimeshamtafuta babu yako zaidi ya mara kadhaa, si chini ya mara mbili wala mara tatu, lakini sijawahi pata bahati ya kukutana naye. Na kibaya zaidi ni kuhusu huu mkoba. Kila ninapoenda mkoba unaning'ang'ania, na isitoshe hata endapo nikijaribu kuutupa au kuuacha basi unanifuata. Sasa sijui unanisaidieje kwa hilo.
Ibra, mimi sina chochote cha kukusaidia hapo, utajua mwenyewe, ni maamuzi yako mwenyewe. Kupeleka sawa, ukibaki nao sawa, ila kinachokuja kukukuta usije kalaumu.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila nitampata vipi huyo babu yako sasa?
Sasa hivi itakuwa yupo shambani akichimba dawa.
Unaweza kunipeleka huko shamba?
Tunaweza tukaenda.
Basi twende.
We. Yule mbona kama mimi?
Ndiyo, yule ni wewe. Ila usiwe na pressure sana. Hiyo ni mitihani ya kukutana na mzee Ubwa. Kwa hiyo unaweza ukakutana na vikubwa kuliko hivi.
Sawa.
Tuondoke.
Yaani shoga yangu Ibra sasa hivi kama chizi, anatembea na fuko mkononi lina kitambaa chekundu muda wote, hata sijui, yani hata sielewi.
Bora hata ulivyoianzisha hiyo mada, maana ungechelewa kidogo tu ningeianzisha mimi. Kwani Ibra ana shida gani siku hizi? Maana kila ninapokutana naye na fuko lake mkononi, kila ninapokutana naye na fuko lake mkononi, ana matatizo gani?
Inasemekana lile fuko ameliiba kwa mzee Ubwa na kila akitaka kulirudisha linamng'ang'ania.
Kwa hiyo sasa atafanyaje?
Hakuna njia nyingine yoyote ya kumsaidia zaidi ya kurudisha lile fuko kwa mzee Ubwa.
Kwa hiyo sasa atalirudishaje hilo fuko kama ulivyosema hivyo, kalikwapua tu, atalirudishaje au ataanzaje?
Alivyolichukua ndivyo atakavyolirudisha hivyo hivyo. Shoga yangu, mimi na wewe hilo lote sisi hatujui. Ila sio lililonileta. Nilikuwa namuulizia shemeji yupo?
Shemeji yako katoka.
Shemeji kwa kuzurura. Hatari.
Amna, kaenda kazini. Si unajua shemeji yako siku hizi ana kazi.
Haya bwana.
Haya, poa. Karibu tena.
Ibra, naomba uningojee hapa.
Kwani hatuwezi tukaenda wote?
Hapana. Mimi naingia shambani mradi nikamwangalie babu.
Sawa. Wahi basi.
Ibra, babu sijamkuta. Ila itakuwa kuna sehemu kaenda. Hiyo sehemu hataki kwenda mtu yoyote. Sasa mimi naenda na wewe unaweza kwenda nyumbani. Ila nikikuletea hizo taarifa mbaya kama sijamuona, basi na wewe inabidi umtafute siku ya leo. Kabla siku ya leo haijaisha, inabidi uwe tayari ushaonana naye.
Sawa. Basi hilo halina shida. Ila naomba jitahidi ukimwona basi nijulishe mapema.
Sawa.
Ah, poa, wahi basi.
Sawa, mimi naenda.
Ah.
Nini? Nini? Kuto kuto unanifuatilia nini? Shida nini mdogo wangu?
Kaka, mimi najua kila kitu kuhusu huo mfuko. Na utaendelea kunificha mpaka lini? Kwa nini unataka kumrudishia mzee Ubwa mfuko wake?
We. Alikwambia kwamba mfuko ni wa mzee Ubwa ni nani? Habari ya kuhusu mfuko anajua ni mtu huyu mmoja tu, Tony peke yake. Sasa usitake kuniambia Tony siku hizi amekuombea kaja kukwambia kama mfuko ni wa mzee Ubwa.
Mimi hajaniambia Tony, nimejua mwenyewe. Na kaka, mficha malazi mauti mumbua. Na wahenga wanasema mchuma janga hula na nduguye, lakini ile utalila mwenyewe.
Sawa, sawa, nimekuelewa. Sawa, pointi yako ni nini?
Mzee Ubwa nimekutana naye sasa hivi. Anaenda nyumbani kwake sasa hivi. Kwa hiyo kaka, bora umrudishie mfuko wake.
Umekutana na mzee Ubwa anaelekea nyumbani kwake saa hizi?
Eh. Sasa hivi. We kaka. Kaka.
Odi. Mzee Ubwa.
Msemaji?
Samahani mzee Ubwa, nilikuwa nimekuja kurudisha mfuko wako. Nilikuwa nimepitiwa tu, ghafla nikajikuta nimebeba huu mfuko. Nilikuwa naomba kama hutojali mzee Ubwa, naomba upokee mzigo wako, unanitesa mzee.
Kijana, nisikilize. Yaani jaribu kuwa makini sana pindi unapoamua kufanya majambo yako ya kwako wewe binafsi. Huu mji wa Ubwa hauibiwi. Ulichoiba hukujua unaiba kitu gani. Umeona kilivyokutesa? Sasa sikiliza. Nakupa kazi moja na swali moja. Je, huu mkoba ulitoa wapi?
Nichukua hapa mzee, hapa.
Na vilivyokuwemo humo ndani vimo hivyo hivyo?
Mzee Ubwa, nakuhakikishia ndani ya huu mfuko hakuna kitu hata kimoja kilichotoka. Haki ya Mungu nakwambia, yani upo vile vile tu nilivyochukua ndio upo vile vile, hakuna hata kimoja kilichotoka mzee.
Haya. Kama kuna kitu hata kimoja kimepungua ndani ya mkoba huo, adhabu yake, adhabu itakayokukumba hapo ni zaidi mara 50 ya adhabu uliyoipata. Weka mfuko huo hapo. Kuwa makini. Nenda. Vijana bwana. Anafanya vitu. Tanzania mzee wa kuchezea ovyo ovyo. Wewe unakuja kwangu unachukua kitu kwangu. Wewe.
Ah. Mwanangu. Inakuwaje hapo?
Fresh vipi baba?
Fresh au sio?
Ula ula.
Udi au sio?
Ah, sanga mbelenya mwanangu.
Ah, bwana. Hii mara ya pili hiyo nakuja hapa. Mara kwanza nilikuja nikakukosa. Hii mara ya pili hapa.
Haivo mwanangu, nilikuwa nimetoka mwanangu. Da, niacha tu. Wanasema kuwa uyaone mwanangu. Hawakukosea.
Na?
Ila freshi.
Ehe, nipe mchongo mwanangu. Vipi ulifanikiwa kumrudishia mkoba wake mzee Ubwa?
Ya, nimefanikiwa. Na ndio maana hukunikuta hapa. Nilikuwa nimeelekea huko huko nyumbani kwa mzee Ubwa. Nashukuru Mungu kila kitu kimeenda sawa.
Kwa sasa hivi kila kitu kiko sawa. Sasa hivi upo huru kwa hiyo.
Ya, nipo huru, ameshakubali kupokea mkoba wake.
Hiko ndo kitu ambacho nilichokuwa nakihitaji.
Na hapo unapoona nimekuja, kuna mchongo nilikuwa nimekuletea.
Dili gani tena hilo Tony?
Mchongo wa hela tu mzee, afiwe mchongo gani? Mchongo wa hela. Nimekuletea milioni hizi
Milioni 2.
Milioni 2. Sio milioni 2, yani ni milioni 10 na hii ni milioni 10. Na maanisha milioni hizi 20.
Yaani unamaanisha 10 10 hizi?
2. Na milioni 20 hizo, milioni 10 ya kwako, milioni 10 ya kwangu.
Acha habari zako. Haya, kwa mchongo gani?
Na hivi ninavyoongea, sio pesa bali nimekuletea mchongo hapa tukafanye kazi au labda upo huku upo huku, amna. Hiyo pesa tayari ipo mikononi mwangu, bado kazi kuitumia kati yangu mimi na wewe.
Wacha.
Ya.
Lete mchongo.
Unakumbuka siku tulipoenda kwa yule mganga?
Ya.
Ulipotoka kwenda chooni kujisaidia, mganga aliniambia kwamba kwenye ule mkoba mzee Ubwa kuna kisu cha uchawi. Na hicho kisu kwa macho ya kawaida hauwezi ukakiona. Ina maana hata wewe haukuweza kukiona. Alichoniambia kwamba nichukue kile kisu nimpatie, atanipa milioni hizo 20. Tukachukua kile kisu. Na tulipoondoka mimi na wewe, mimi baadaye nilirudi, akaenda kunipatia zile pesa. Na hata hivyo tutavyoongea, ile pesa sijatumia hata shilingi 10, zote zipo.
Tony, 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 usitake kuniambia umetoa kitu kwenye mfuko wa mzee Ubwa. Tony, usitake kuniambia umetoa kitu kwenye mfuko wa mzee Ubwa.
Mbona sikuelewi? Kwa hiyo Ibra, haya maisha ambayo unaishi hapo unalizika nayo?
Tony, umeniangamiza. Ah. Tony, mzee Ubwa alishaniambia kitu chochote kikitoka kwenye mfuko wake nitalipia mara 50. Wewe umetoa kitu kwenye mfuko wa mzee Ubwa. Wewe unafikiri naishi maisha gani? Shikamoo. Unaona? Hiki ndicho ulichokitaka.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Umeniangamiza.
Tunafanyaje sasa?
Tunafanyaje nini? Twende tukaongee na mzee Ubwa.